Mungu wetu katika Yesu Kristo yuko mahali hapa ili atuhudumie, maana tumekuja wenye njaa, wenye kiu ya haki, naye Bwana ndiye awezaye kutushibisha. Yeye ni mtoshelezi wetu, anaitwa El Shaddai. El Shaddai maana Mungu atoshelezaye, Mungu ambaye kwa kila anayekuja kwake ataondoka ametosheka. Nami nikuombe ambao umefika mahali hapa kwamba hautarudi vile ulivyokuwa. Bwana aonaye hata sirini anaenda kukuhudumia kwa viwango vya kimungu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nikukaribishe mgeni ambaye umeshafika na hata mwenyeji pia, maana tunaweza kusema ni wenyeji, lakini na mkuu na mwenyeji wa ibada hii ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo acha atuhudumie sisi sote, maana tumekuja kwake ni wahitaji mbele za uso wake. Bwana Yesu na apewe sifa tena. Kwa hiyo nikukaribishe, karibu na tuweze kuendelea na ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Na kwako mgeni, nijitambulishe kwako, unifahamu hivyo majina yangu na wadhifa wangu, niunganishe moja kwa moja. Utaniita Askofu Daktari Robert Ngai. Askofu Daktari Robert Ngai ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la mahali hapa tulipo, lakini pia katika kanisa hili la Assemblies of God Gospel Church International, kifupi AGGCI. Mimi ni miongoni mwa viongozi waandamizi wakuu wa kanisa hili, natumika kwenye ofisi ya askofu, ni katibu mkuu wa AGGCI kwa makanisa yetu ya hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Tunayo matawi yetu Zambia, tuna matawi yetu Malawi, Burundi, Rwanda na kwingineko tunaendelea kufungua. Kanisa letu ni kanisa la kimataifa. Ni hivi juzi nilitoa wito ima mwaliko wale wote ambao wana wito wa kumtumikia Mungu kwamba milango AGGCI iko wazi, tunawalika wake kwa waume katika kumtumikia Mungu waje na tuungane pamoja katika kumtumikia Mungu, maana nyakati hizi za mwisho Bwana anahitaji watendakazi. Anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Nitoe mwaliko tena wewe uliyeko mahali hapa na unayotusikiliza katika mitandao hii ya kijamii, ya kwamba popote ulipo, niombe ama nitoe wito na mwaliko ambaye una wito wa kumtumikia Mungu, karibu AGGCI, milango iko wazi, tunakukaribisha ili tuweze kumtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kusema hayo, moja kwa moja twende kwenye ujumbe wetu wa leo. Somo linasema kufanywa upya kwa wanafunzi. Kufanywa upya kwa wanafunzi. Kufanywa upya kwa wanafunzi. Andiko letu la msingi liko kwenye kitabu cha Yohana sura 20 mstari wa 22. Somaji, kama tuko tumeshafika, tapendeza ili tusome hilo andiko. Uharibifu umekuwa ni mkubwa, mauaji, ubakaji, dhambi zinafanywa, watu hawana hofu ya Mungu, hawana hofu ya Mungu. Mambo ya ushoga, mambo ya ulawiti, usagaji, mauaji aina mbalimbali, utoaji wa mimba, mauaji ya albino, vikongwe. Leo utasikia habari za utekaji, mtu amepotea pasipojulikana, mtu mzima na akili yake anapoteaje asijue kwake? Ni matukio ya uharibifu wa dunia hii. Nani atusaidie? Nani atusaidie? Leo Mungu atusaidie katika Roho Mtakatifu, tugeuze, tufanye upya. Tukifanya upya, haya matukio ya uharibifu, haya matukio ya aibu hayatajitokeza, hayatajitokeza. Tutamjua Mungu wa kweli, kama Ayubu anasema, mjue sana Mungu ili Jue sana Mungu. Haya matukio yanaletekezwa kwa sababu watu hawajamjua Mungu. Leo mjue Mungu kwa kufanywa upya. Nabii Isaya katika kitabu cha Isaya sura 24 fungu la 19 kama sasa 19 anasema dunia kupasuka, imepasuka sana, imevunjika sana.
Dunia kuvunjika.
Soma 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 Isaya 24 10 na ngapi? 19.
19.
Yeah.
Dunia kuvunjika inavunjika sana.
Ndio.
Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia kutikisika na mzigo wa dhambi zake itailemea, nayo itaanguka, wala haitainuka tena.
Machela. Ndio. Ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Anaposema dunia, hamaanishi milima, hamaanishi bahari. Anaposema dunia, maana yake ni watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, lakini wamegeuka, wameasi sheria zake, wamehitaji kuenenda na dunia. Ndio maana Mungu kwa maandiko matakatifu anatusihi, msipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia, maana ukienenda na dunia, Nabii Isaya anasema dunia itaanguka wala haitainuka. Kuanguka ni kupotea, kuanguka ni kwenda kwenye mauti na kuzimu, jehanamu. Kuanguka. Kwa nini uanguke? Kwa nini upotee? Sio kusudi la Mungu, sio mapenzi ya Mungu wewe uanguke. Leo katika ibada hii, wote mlioanguka, wote mlioteleza, Bwana wainue kwa upya, Bwana wainue kwa upya. Biblia inasema katika Danieli, Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi, hafurahii. Ulianguka kwa neno hili, inuka leo kwa jina la Yesu. Umeangukia wapi? Acha kuiangalia leo, angalia, sikiliza neno la Bwana, nyanyuka, inuka, toka mahali hapo, toka kwenye matope, matope ya dhambi, matope ya ulevi, matope ya uchawi, matope ya ujambazi, matope ya uzinzi, umalaya na yafananayo na hayo ni maanguko. Leo Bwana amekuijia hapo hapo ulipo, akuinue leo. Nyanyuka kwa mkono wa Bwana, nyanyuka kwa neno la Bwana. Pokeeni neema ya kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Dunia itaanguka wala haitainuka. Kwa nini upotee? Kwa nini uangamie? Kwa nini uangamie? Dhambi tunapozielekeza zinapelekea uharibifu. Amani inapotea, amani inapotea, mabaya yanaanza kujidhihirisha hivyo. Leo hii heri ukutane na mnyama, heri ukutane na simba, utapanda juu ya mti, kuliko ukutane na mtu ambaye leo majina yamebadilika, anaitwa kibaka, anaitwa kibaka, panga boy, majina mabaya ni vyeo vya kishetani. Kibaka, panga boy ni vyeo vya kipepo, ni vyeo vya kishetani. Leo kwa neno hili na kuvua hivyo vyeo kwa jina la Yesu, na kunyang'anya hivyo vyeo kwa jina la Yesu, na kuvika uweza, nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo. Maana amesema niwapeni uweza, nguvu na mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote zile mwovu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Kanisa, haleluya! Piga makofi ukishangilia neema na uhuru wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.